Usiishi kwa kujidharau kwa sababu wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Usiishi kwa kujidharau, kwa kujiona hufai. Wakati mwingine roho tunaweza tukazipandikiza kwenye maisha yetu, ukajiona kwamba wewe ni mtu wa kawaida. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, usiishi kwa kujidharau, kwa kujiona wewe si chochote wala hufai. Roho ikikuingia hiyo itakutesa maisha yako yote, halafu itakuwa ni roho ya kifamilia. Yaani usiishi kwa kujiona wewe si chochote, wewe si na nini. Ishi kwa kumaanisha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Jamani, haleluya. Yaani vile ulivyo, haijalishi una elimu gani, haijalishi una uwezo gani kwa wakati huu, haijalishi una maisha namna gani, usiishi kwa kuyadharau maisha unayo leo. Ishi kwa kumaanisha Mungu ndiye naye ni mkuu na atatenda mambo makubwa. Jamani, haleluya. Kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Nehemia sura 4 mstari wa 2 hadi wa 9. Usikubali mtu yote adharau imani ulionayo au adharau maisha ulionayo. Yawezekana ni binti uko hapo, ni mama, kijana uko hapa. Hebu usiishi kwa kujiona wewe si lolote. Yaani usiruhusu kabisa watu wadharau maisha yao. Usiruhusu kabisa watu wakuone hufai. Hebu kataa hiyo imani, kataa hiyo roho. Yaani usikubali kabisa watu wakuone wewe upo upo tu, yaani wewe ni mtu wa kawaida. Hata ofisini kwako kwa nafasi unayo, mwambie Mungu ninakushukuru kwa nafasi ulionipatia. Jamani, haleluya. Mwambie Mungu ninakushukuru umenipa kazi hii kwenye ofisi hii, kwenye eneo hili. Bwana umenisaidia, Bwana umenitendea. Hebu jikubali, mwambie Mungu umenisaidia. Yuko binti moja hapa anaitwa Neema, ni muuza madawa. Yupo hapa Neema? Kama yupo naomba simama. Naomba tumpigie makofi binti huyo anaitwa Neema. Nimekabidhiwa na mchungaji wake kwamba atakuwa mshirika hapa. Anauza madawa ya binadamu au ya wanyama? Ya binadamu. Pigie Mungu makofi. Usiishi kwa kujidharau, usiishi kwa kujiona mnyonge mnyonge. Ametokea Turiani, mchungaji wake amesema yuko vizuri na tuendelee kumtumia. Yaani kuna watu ambao yani yeye siku zote ni mtu wa kulalamika, kunungunika, anajiona hafai, anajiona anataka. Nikwambie hivi, una elimu ya darasa la 7, una elimu ya darasa la 2, una elimu ya form 4, una elimu ya degree, una elimu ya masters, una elimu ya PhD. Nataka nikwambie vile ulivyo, Mungu ana kusudi na wewe. Mungu ana mpango wa kukutumia. Mungu ana mpango wa kukuweka mahala ambapo yeye anataka. Jamani, haleluya. Umeolewa kwenye ndoa yako, thamini ndoa yako, jiamini. Jamani, haleluya. Jana tukiwa na mke wangu, mpenzi wangu mpendwa. Alafu kuna wanaume hamsifiage wake zenu, mna shida gani?
Sema baba.
Mnaishi kama magunia ya pamba. Tie moyo mkaambie leo umevaa vizuri. Yaani usipodharau, usipoheshimu mke wako utamheshimu nani? Ndio macho anaenda papapa kuangalia wengine, ila hapa hawapo. Wewe hata kuongozana na mke wako huwezi. Nitaka kusema kumbe uko naye. Jitahidi, yani thamini ile ambacho Mungu amekupa. Hata kama mume wako ana makengeza, ndio Mungu amekupa. Hata kama mume wako na mke wako ana makengeza, ndio amekupa. Thamini kile kitu ambacho Mungu amefanya, wapendwa. Amekupa. Mwambie mwenzako, thamini ulichopewa na Mungu. Mshike, mwambie mkono wako, thamini ulichopewa Mungu alichokupa. Hata kama ana tabia za ajabu ajabu, yani wewe pambana. Jamani, haleluya. Pambana hata kama unaolewa na mwanaume mzee. Wewe una miaka 20, miaka 60, 70. Maana haijaandikwa wewe mwanamke wa miaka mingapi. Haipo kwenye Biblia. Wewe olewa tu. Ila thamini, jali. Umeshaingia, tunza ndoa yako. Jamani, amina. Hata kama wewe mwanamke mfupi, wewe ni mrefu, vile unavyomchungulia na ufupi wake, rizika. Na Mungu amekupa hicho kitu kwa thamani kubwa sana. Mungu amekupa watoto wazuri, thamini. Mungu amekupa watoto, wathamini, wajali, usitamani watoto wa wengine kwamba mimi nizaa watoto wafupi wafupi, watoto wembamba, watoto weusi. Mwambie Mungu, ninakushukuru kunipa watoto wazuri, nataka unipe neema ya kuwatunza. Mpigie Yesu makofi mazuri. Thamini, Mungu amekupa watoto wa kike, wajali, wathamini. Mungu amekupa kwa kusudi lake watoto wa kike, amekupa watoto wa kiume. Mwambie Mungu.
Asante kwa kunipa watoto wa kiume. Mpigie Mungu makofi mazuri. Sio mshashangaa mimi Mungu akanipa watoto wa kiume tupu. Unataka kupa aina gani? Subiri utapata wa kike, si wataoa? Hatuna wapolo humu ndani. Na wakioa kamwana watunze vizuri, ndio watoto wako wa kike. Jamani, haleluya. Mama Lega Masafi, mama mchungaji nani Luhasha. Mwambie Mungu nakushukuru. Jamani, amina. Sema amina. Sema amina. Hebu nisomee kitabu cha Nehemia 4:2-9.
Imeandikwa hivi: akanena mbele za nduguze na mbele za jeshi la Samaria
Akanena mbele ya nduguze.
akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje?
Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje?
Je, watajifanyizia boma?
Je, watajifanyia zao? Wameona dharau hiyo. Wayahudi hawa wanyonge wasioweza, wasiokuwa na nguvu. Wayahudi hawa wanyonge, haleluya.
Amen.
Yaani wanawaona hawawezi, wanawaona ni wa kawaida. Wayahudi hawa wanyonge ambao hawawezi kufanyaje wapendwa?
Fanya chochote.
Kufanya chochote.
Watatoa dhabihu
Watatoa dhabihu.
au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi,
Yaani mawe yaliyofukuliwa, yaliyofukiwa watayafufua,
nayo yameteketezwa kwa moto?
nayo yameteketeza kwa nini? Kwa moto. Nataka nikwambie mpendwa, yaani kuna wengine wakikupima wakakuangalia halafu wanakudharau. Wewe uliyepewa huduma na Mungu, iwe ni kwenye kwaya, iwe ni mzee wa kanisa, iwe ni wapi, wakikudharau watu, wewe fanya mambo watakuheshimu.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Nafasi yote ambayo Mungu amekupatia wewe ni wa thamani. Ndio maana Mungu amekuokoa, ndio maana Mungu amekuweka mahali hapa. Ni mwalimu wa watoto wa Sunday school, unafanya kazi moja nzuri sana, unahudumu kazi nzuri, usijidharau, maana hao unaowafundisha wengine watakuwa nini wapendwa, wabunge, wengine watakuwa madiwani, wengine watakuwa mbalimbali. Hao wanasema hawa Wayahudi yani wamedharaulika.
Mstari wa 3. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hicho anachokijenga angepanda mbweha angeubomoa ukuta.
Tobia na nani?
Tobia Mwamoni,
Wakaambia hata hicho kijenga haiwezekani,
hata wakipanda mbweha wanakibomoa.
hata wakipanda mbweha hawatakibomoa. Hayo maneno yapo. Watu wanakulinganisha, wanakupima, watu wanakuona kama hufai. Wewe nataka nikwambie, kanisa letu hili la Galilaya Temple, mtu yoyote alivyo asidharaulike. Pigie Mungu makofi. Wala sijione kama mnyonge, wala sijione chochote. Hapa wanawaona kwamba ukuta wanaojenga mbweha wanaweza wakasimama wakaubomoa.
Sikia ee Mungu wetu,
Sikia e Mungu wetu, haya ni maombi ya shujaa,
maana tunadharauliwa,
maana tunadharauliwa,
ukawarudishia mashutumu yao
ukawarudishia mashutumu yao juu ya vichwa vyao.
juu ya vichwa vyao.
Simama hapo. Yaani mtu ambaye ameshiba kiroho hana muda wa kupiga kelele na watu wanaomdharau, hana muda wa kupiga kelele na watu wanaomuonyesha kidole, hana muda wa kupiga kelele na watu wanaomnyanyasa, hana muda wa kupiga kelele na Mungu aliyemweka. Jamani, haleluya! Hana muda wa kupiga kelele na simba wa kabila ya Yuda. Anamwambia Mungu, sikia mashutumu yao, sikia maneno yao, sikia taarifa zao, na warejeshea kwao juu ya vichwa vyao. Sema amina. Nakwambia asubuhi ya leo, wale madharau yao, wale wanaokuona hufai, kwa jina la Bwana majeshi aliye hai, tunarejesha mashutumu juu yao. Jamani, amina.
Amen.
Watoto watakwenda chuo, mwambie watakwenda. Watoto wataolewa, mwambie wataolewa. Jamani, amina. Mabinti mpo? Mabinti, Bwana asifiwe. Leo nitaomba kwa ajili ya mabinti hapa kanisani.
Amen.
Simpigie Mungu makofi. Mashutumu yao yawarudie kwenye nini?
Kwenye vichwa vyao.
Jamani, kwenye nini? Rudia tena baba. Wengine hawajaelewa. Yaani unapokuwa mtu wa Mungu jifunze kuomba. Kwa nini?
Kwa mpangilio, sio kuporomoka poromoka. Hapa anakwenda na dharau zao, anapita mle mle. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Anawaambia, Mungu, sikia wanavyofanya wapendwa, wanavyotudharau, maneno yao, mashutumu yao tunayarudisha kwenye vichwa vyao.
Ukawatoe wateko katika nchi ya uhamisho, wala usiusitiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele yao wanaojenga. Basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaunganishwa kiasi cha nusu ya kimo chake.
Wakaujenga ukuta, wakaunganisha kiasi nini? Cha nusu ya. Asante baba. Yaani Biblia hii inavyosema, Nehemia wakati ameenda hapo, wameanza kujenga, amepokea taarifa za ukuta kubomolewa, za ukuta kuharibiwa. Wanafika pale kina Tobia na wenzake, wanawaletea mashutumu watu hao wasiofaa, watu hao wasioweza, watu hao wasiofanyaje. Lakini Nehemia akakataa kudharauliwa. Sema amina.
Amen.
Hata kama na duka limebaki vibiliti tupu, mimi kwa jina la Bwana majeshi hai, duka hilo litafufuka, duka hilo litainuliwa. Hata kama umefika mahali hazijakaa sawa sawa, GPA yako haijakaa sawa sawa, safari hii umefanya mtihani, GPA yako itaanza kukaa sawa sawa. Wale waliokushutumu na kukudharau, natangaza katika jina la Yesu, GPA yako iliyokuwa imefifia fifia lazima itapanda, lazima itainuka. Wale waliosema wewe ni kijana hautafika mbali, walikupa miezi 6, wakakupa miezi 3, wakakupa miezi 5. Natangaza kwa jina la Bwana majeshi hai, waliokupa miezi 6, miezi 2, narejesha kwao. Wewe utadumu maisha yako yote kwa jina la Bwana majeshi hai. Waliosema ndoa yako haitadumu, kwa jina la Yesu hai, ndoa yako itadumu. Wao ndoa yao itasambaratika, maana ni Biblia inasema wale waliosema maisha yako yatakuwa masikini, natangaza kwa jina la Yesu, maisha yako yatainuka, maisha yako yatapanda, maisha yako yatapanda ambavyo sio vya kawaida. Sema amen. Nilimwambia jana mke wangu usiku, na mke wangu, sasa naona kazi naendelea kukaribia, narudi kuvaa tai.
Amen.
Kama watu hamjagundua, na karibu mwaka mzima sijavaa tai wala koti.
Amen.
Maana watu wa zamani wakiwa na jambo maalum walikuwa wanavaa magunia, halafu wanajipaka majivu. Sasa na mimi nikataa tai na kila kitu, lakini hii ni saa imewadia ya kuvaa tai sasa. Haleluya! Sema amina. Yaani imefika wakati, na ndio maana nimewambia praise and worship. Yaani nyinyi tutakuwa saa moja. Masuala ya kanisa hili zuri, kuvaa magauni ya ajabu ajabu hapa haipo.
Amen.
Simpe Mungu makofi. Mashutumu yanatosha. Mashutumu kila kitu. Adonai, jipangeni sawa sawa. Hiyo kwaya haijafa, iko hai. Na wanaosema imekufa irudi kwao kwa jina la Bwana majeshi hai, maana itatembea na itapanda. Haleluya. Kwaya ya kina mama ikae sawa sawa. Wamama mtakwenda kurekodi. Huu sio muda wa maneno maneno, ni muda wa vitendo, ni muda wa kunyanyuka, ni muda wa kutembea, ni muda wa kumwona Mungu, ni muda wa kufanya. Wapiga vyombo, ni muda wa safari iendelee, hakuna kurudi nyuma. Ukuta lazima ujengwe, ukuta lazima ujengwe, ukuta lazima ujengwe. Sema amen. Lazima ukuta ujengwe. Wakamwambia kwamba wale watu hata uwezo wa kujenga hawana, ni watu wa kawaida, ni watu wasioonekana. Nataka ni kwa Mungu anatumia vinyonge kuvishusha vya nini?
Wenye nguvu. Kuvishusha vyenye nguvu.
Nirudie tena. Mungu anatumia nini?
Vinyonge.
Kuvishusha vya nini? Hebu binti yangu simama. Mpigeni makofi huyu binti. Wakati tunajenga tunasapa, mimi na mke wangu posho zinasumbua wakati mwingine. Huyu binti ya Mungu alimtumia kutuletea uji, kiroba cha uji kila wiki, na nimekunywa kiroba cha uji mpaka ujenzi unaendelea. Mpigeni makofi. Unajua lazima Mungu akatumia huyu. Ni binti wa kawaida tu, wala sio tajiri, wala sio, ni mtu wa kawaida tu, lakini kila Jumapili anakuja na kafuko kalambo kauji.
Sasa nikasoma andiko moja, walikuwepo vijana wangapi? Wangapi wapenda? Anaitwa wa kwanza aitwa nani? Meshaki.
Shadrach na Abednego.
Ehe. Walipoenda chuo wakala pilau, si ndio?
Hapana.
Walikuwa nini?
Uji.
Nikasema huyu binti azika ameelekezwa kipindi hiki sio cha mimi kula nyama wala pochopocho, ni kipindi cha kula uji. Mke wangu ni shahidi, nimekunywa uji mwaka mzima.
Amen.
Huyu hapa. Nikawa na nikamwambia madaktari uji na madhara mwingine, sasa hujaona madhara, nikamwambia imetoka hiyo. Kama mwanangu. Sasa huyu binti Mungu lazima mbariki huyu. Huyu binti lazima Mungu amtendee muujiza kwa jina la Yesu aliye hai. Kama aliweza kumwona Eliya akiwa kwenye pango, na Mungu atamwona Eliya akiwa madhabahuni. Sema amina. Akasema watu wa mashutumu, wenye maneno maneno, wenye kila kitu. Akasema Nehemia, tunasimama tunarudisha nini mashutumu yao. Halafu akalitengeneza ile jeshi, halafu akawa tayari, wakaanza ule ukuta. Jamani, ulisimama haukusimama? Nataka nitangaze mchana leo, kuna watu mlidharaulika hapa, kuna watu mlionekana kama wanyonge, kuna watu mnaonekana mfai, kuna watu mnaonekana mpo mpo. Kwa jina la Bwana majeshi aliyekufa akafufuka, leo nataka nafsi zenu ziwe hai, leo nataka maisha yenu yainuliwe, leo nataka mpande viwango, leo nataka Bwana watendee makubwa, leo nataka vijana mlioko hapa mpande viwango. Vijana wangu kwa jina la Yesu mliojitoa kujenga kanisa, Bwana nene na maisha yao. Wamama mlioko hapa, Yesu awatembelee watoto wenu, wabariki watoto wenu, wabariki matumbo ya wazaa. Wazee mlioko hapa, Yesu awape maisha mema, awape umri wa kutosha. Biblia yangu inasema waheshimuni wazee wenye mvi, naomba heshima ya mbinguni iwe juu ya wazee wote walioko kanisa hili. Tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Yesu anawaambia leo, yule mtu mmoja alipata neema pale msalabani. Yule mtu alikuwa ni jambazi, tena mtu wa kawaida sana. Wako pale msalabani, wamesimama kulia na kushoto, Yesu yuko katikati. Mtu mmoja akasema, kama wewe ni mwana wa Mungu jiokoe. Lakini mwingine akasema ni madhambi yetu. Akasema wewe utakuwa nami mahali pema peponi. Nataka nami nitangaze leo, wale mliochekwa, wale mliodharaulika, leo mtakuwa pamoja na Yesu wa mbinguni, mkila mema, mkiinuliwa, mkitenda makubwa. Yatosha mateso nayo, yatosha mateso nayo, shida nazo, kudharauliwa kuna kwenda kukoma, kudharauliwa kuna kwenda kuisha, kudharauliwa kuna kwenda kupotea, unakwenda kujengwa msingi ambao hakuna mbweha atakayobomoa, hakuna adui atakayobomoa, hakuna chochote kitakachobomoa. Kuna watu mna magonjwa muda mrefu, watu wanateseka na magonjwa, wengine wamepewa majina magonjwa yao, lakini Mungu naye mhubiri sana, wakati umefika, magonjwa yako yatatoweka kwa jina la Bwana majeshi ali hai. Unaona kila mtu akiinuka, mara kiuno, mara tumbo, mara kichwa, mara sikio, mara nini. Yesu anaweza, Yesu hajawahi kushindwa, Yesu ana nguvu. Haleluya! Mzee mmoja akanifurahisha sana, alikuja katikati ya wiki, niko na sapa kutafuta hela, nimekaa pale. Yule mzee nikaona ameshuka na bahasha mbili tatu. Zile bahasha nikaanza kumshukuru Mungu kabla ya kufungua bahasha. Niliangalia shida za kanisa tunavyojenga tayari, nikaona ameshuka na zile bahasha. Mchungaji, kama niko hapa, nimekaa hapa kwenye mti pale, aliposhuka na zile bahasha kakaa hapa, akasema mchungaji, naomba twende ofisini. Nikasema haleluya. Zile bahasha amezishika, nikaanza kushandalize duniani shida hizi changamoto. Tunaingia ofisini, akasema hii ni bahasha ya risiti ya ujenzi. Toka tuanze ujenzi bahasha zangu ni hizi. Akazifumua akaweka hapo. Na hii ni bahasha ya fungu la 10 toka Januari mpaka leo, akazifumua tukaweka hapo. Akasema na hii ni bahasha ya michango mbalimbali, akafumua akaweka hapo. Sasa mchungaji, nimekuja kwako. Ule moyo wa hela ukafanya kwanza, Ukaisha kwanza. Akasema mchungaji, hizi bahasha nimekuwa mwaminifu. Kujumlisha yale mahesabu, ujenzi inakuja peke yake karibu milioni 30 kasoro. Kujumlisha kwenye fungu la 10 imekuja nzuri, alafu najumlisha michango mingine. Nikaipiga calculation pale. Akasema mchungaji, nimeenda kupima nimeambiwa moyo umetoboka. Sasa inawezekanaje moyo kutoboka wakati natoa hivi? Kazi ndogo, si ndio wapendwa hiyo? Wewe ndio ungekuwa mchungaji, si kazi ndogo hiyo? No, ndio mchungaji, ni kazi ndogo hiyo. Ni kama Mungu. Mtu huyu amejitoa kwa ukamilifu na jengo tumefikia hapa. Ninaziba lile tundu la moyo. Ninaomba moyo wake urudi kama ulivyokuwa. Nikaomba nikamaliza, mambo ya kawaida tu. Akaenda. Kesho yake akaenda kupima. Akasema mchungaji, nimeambiwa moyo hauna shida. Na nimeenda hospitali ngapi jamani? 3. Hauna nini? Hauna shida. Kwa hiyo sasa nimekuja na sadaka ya shukrani. Jamani, haleluya. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Turudisha mashutumu kwao. Tukarudisha vita kwa. Hebu inua mkono, inua mkono hii. Sema tunarudisha mashutumu kwao. Sema tunarudisha mashutumu kwao. Tunarudisha vita kwao. Maneno yao walioongea tunarudisha kwenye vichwa vyao. Kuanzia leo vita vyangu na virudisha kwao. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Kuja kufuma bahasha ile inatosha ile ya mafundi. Mpige Mungu makofi. Safari ikafanya upendwa, ikaendelea. Mashutumu yao, vita yao. Lakini pia katika maisha ya watu waliokoka, kataa kujidharau. Watu wengi mnapotea kwa sababu ya kujidharau. Unajiona kama panzi, unajiona kama ufai. Obama, simama baba. Obama, hilo jina la kazi, mpigeni makofi Obama. Huyu jamani mpiga picha na lazima afike mbali. Kazi yake ni njema, mpigeni tena makofi. Inamtunza yeye na nini? Na mke wake na watoto wake, na maisha yanaenda. Usisahau tu kuwepo kwenye huduma ya kanisa. Yaani shida ukitaka kujiona mnyonge ni kujidharau. Halafu watu wa kujidharau mara nyingi wana maneno mengi ya shutuma. Mara nyingi wana maneno mengi ya kunungunika. Wewe angalia ukizaa watoto, ukiona mtoto kiasi hujanipa hiki, hujanipa hiki, muombee sana. Hiyo roho itaweza kumtoka mpaka watoto wake. Kuna mateso tunayoteseka nayo humu ndani ni yatoka wanazaliwa. Yaani hanaga shukrani. Bebu utakayofanya utakapoweka mpaka mbeleko mgongoni. Lakini kuna watoto wengine wanajiamini kama kwanza. Watoto wa kwanza mara nyingi wajiamini, hawanaga kudeka, unamdekea nani mbele yako kuna nani? Lakini watoto wa kuanzia mtoto wa 8, wa 9, wa 10, 12, 25. Hapo kuna shughuli. Kuna shughuli ni mideko mideko. Tena usipokuwa na kafimbo jirani atakaa kwenye meza. Maana vinakuwaga vitoto vya nini? Vya uzeeni. Lakini mtoto wa kwanza unamlilia nani? Mbele yako unaona watu wote ni wakubwa. Kuosha vyombo ni wewe, kupiga deki ni wewe, kufanya nini tena? Alafu unavaa nguo zote. Ukizala mtoto wa kwanza nguo za kiume na za kike unavaa. Sababu wazazi wenyewe wanakuwa bado hawajajitambua uelewa wao. Ndio maana kuna watoto wengine ndani naoneaga huruma. Unakuta tembea ni pambasi adondoka hivi. Unajua huyu ni mtoto wa kwanza, akili haijakaa sawa sawa. Kumnywesha uji kwenyewe ni bahati nasibu. Kakataa mwenyewe atakunywa. Wamama wakubwa tuwasaidie watoto vijana. Unakuta katoto mpaka anapungua afya, haelewi chochote maskini. Kwa hiyo watoto wa kwanza mna shughuli. Bora sisi watoto wa 6, wa 5, wa 4.
Tulizolewa kwa neema. Sasa kama mimi mwenyewe nimezaliwa kwa neema tu. Kwa sababu kwanza mimi sikwenda leba. Namshukuru Mungu sana. Mama kaenda mahali pa mahala nikazaliwa. Wengine mlikaa leba miezi 6, wiki 2, wiki moja. Wengine Mungu alitupa neema. Yaani wengine tumezaliwa na neema zetu. Alienda mahala pa mahala nikazaliwa. Kulikuwa na mchungaji mmoja, mama namshuhudia. Mchungaji mpaka leo ni fimbo ya kunipigia. Wewe ulizaliwa mahali fulani. Kwa sababu wengine unakaa leba mpaka, yani mpaka mama akasema anakuonyesha wewe unisumbua, wewe unisumbua. Ndio wimbo wa taifa. Lakini kuna wengine ambao mapema sana, fya, kama vile hajazaa. Sasa wengine ni wasumbufu toka tumboni. Ikataa hiyo hali. Yaani msumbufu toka wapi? Yaani tumbo lako toka mama aliyokubeba ni kula maembe mpaka anajifungua. Wengine ni kula majivu mpaka anafanya penda. Yaani mama anakongoloka mpaka nyama zote zinatoka barabarani hivi. Anatembea kama bundi hivi. Anakuwa mweusi kama mkaa. Sasa mfanyie maombi maalum ili kumtakasa yule mtoto akili zifanye penda. Sasa anakuwa ni msumbufu mpaka uzeeni, mpaka kwenye kwaya, mpaka kwa mama, mpaka kwenye vijana. Mwambie mwenzako sio wewe. Mwambie mwenzako sio wewe. Mwambie sio wewe. Mwambie tena sio wewe. Mwambie kwa jina la Yesu hai. Kama una tabia hizo, mwambie Yesu amekufungua. Haleluya. Piga Yesu makofi hai. Lakini jambo lingine, utapojidharau ukashindwa kujithamini, unashindwa kuomba unalotaka. Yaani unapojidharau na kujiona wewe hufai, unashindwa kuomba lile ambalo Mungu anataka Mungu afanye. Maana utakalia kwenye mashutumu. Badala ya kusema huyu baba alikuwa makini, akasema anasimama mbele zako. Hawa watu wametudharau, hawa watu wametuona hatufai. Ndio maana mimi nilipookoka nikanunua Biblia. Cha kwanza cha kuiona mimi ni msomi wa kwanza ni kubeba Biblia. Sema amina. Nikajikubali kwamba kumbe ukiokoka unakuwa msalabu, unakuwa mtu mzuri. Cha kwanza nilipookoka nikampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, ni kutembea na Biblia kama wasomi wengine.
Amen.
Nilijua kwa Biblia kuna utajiri, nilijua kwa Biblia kuna kila kitu, kuna uponyaji, kuna uzima, kuna kazi kwa Biblia.
Amen.
Wangapi wanaamini kwa Biblia kuna kila kitu?
Amen.
Nyosha mkono. Mimi sikuelewagi. Unakuja kanisani bila Biblia. Alafu Biblia unaacha wapi jamani? Unaacha nyumbani. Yaani shetani anapokamatia watu ambao wanashusha thamani zao, wanaacha kuomba. Lakini pia ukitaka thamani yako asishushe mtu, rudisha maneno yao kwa adui zao. Yaani ukitaka yale maneno wanayoshutumu wale wa nini maadui zako, usisahau kurejesha mashutumu yao juu yao mahali popote. Ndio maana mimi sinaga manonge manyonge manyonge. Mimi maskini, mimi nimechoka, mimi sinaga ya maneno. Hata kama nakunywa uji bado mimi ni shujaa. Jamani, amina. Hata kama nakula chapati moja bado mimi ni nani jamani? Hata kama nakula mboga za majani bado wewe ni nani? Shujaa. Hata kama nalala chini bado wewe ni shujaa wa Yesu. Mzee John upo baba? Bado wewe ni shujaa. Lakini pia Zaburi 60 mlango mstari wa 12. Watu wanapoongea, ongeza spidi ya kufanya kazi. Usikae kitandani. Watu wanapoongea, ongeza spidi ya kufanya kazi. Fanya kazi kwa spidi kubwa ili adui zako wajue yuko Mungu anayekutumia. Soma baba.
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu,
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu,
maana yeye atawakanyaga watesi wetu.
maana yeye Watesi wetu. Tutatenda makuu. Twende 1 2 3.
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu.
Tena rudia tena.
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu.
Sijasikia. Inua mkono hivi. Inua mkono hivi. Twende 1 2 3. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Ehe.
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu.
B. B namba B.
Maana yeye atawakanyaga watesi wetu.
Sijasikia.
Maana yeye.
Hebu fanya hivi. Maana yeye atakanyaga watesi wetu. Twende 1 2 3. Maana yeye atakanyaga watesi wetu. Twende 1 2 3. Maana yeye atakanyaga watesi wetu. Yaani hapa magonjwa, unakanyaga pressure, unakanyaga mambo. Twende 1 2 3, unakanyaga maskini. Twende 1 2 3. Maana yeye atakanyaga watesi wetu. Twende 1 2 3. Maana yeye atakanyaga watesi wetu. Twende 1 2 3. Maana yeye atakanyaga watesi wetu. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Amini kile Mungu amekupatia. Warumi 8:31-9. Amini kile Mungu amekupa. Warumi 8:31 mpaka 39. Yaani jiamini. Sasa mimi kama sijiamini kama ni mchungaji, nifanye kazi nyingine ipi? Hii imeshatoka ndo niko hapa.
Amen.
Ikani naamika unajua uchungaji hauna faida, uchungaji ni mateso, itanisaidia nini? Lazima nijiweke kama mimi ndio pastor, ndo tayari nimetoka hiyo. Na wewe lazima ujiamini kwamba Mungu amekupa ofisi hiyo, Mungu amekupa chochote. Amini Mungu, usishushe thamani ya jambo ambalo Mungu amekupatia.
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Mungu akiwa upande wetu, Ni nani aliye juu yetu? Ni nani aliye juu yako? Basi tuseme nini juu ya nini?
Juu ya hayo.
Mungu akifanya penda.
Mungu akiwapo upande wetu.
Binti yangu, unamaliza sua sasa. Wewe mwenye miwani unamaliza sua. Simama mwanangu, kupitia makofi.
Amen.
Binti yangu anamaliza sua, mpigeni makofi. Tulikaa vikao vingi na mbalimbali, lakini leo binti yangu anamaliza sua tena amependeza. Safi kabisa. Sio muda mrefu nakula mahali. Yaani Mungu yupo. Na vijana mwe mnaangalia angalia. Sio mnaimba imba kama mmefumba macho. Tumemlea wenyewe hapa hapa, yuko vizuri.
Amen.
Ana heshima, sio kama nampigia debe, naongea ukweli. Mapepe ni mapepe, mwenye hekima ni hekima. Na hapa kanisani hatuna mapepe hapa, mapepe wako duniani huko. Mabinti wote safi kabisa, pigeni makofi.
Amen.
Yaani Mungu akiwa wapi?
Akiwa upande wetu.
Mimi nashangaa, najua mchungaji wananyanyasa, wananionea. Wewe wakuonee nani? Mungu yuko juu yako wewe. Mchungaji, mimi najiona kama panza na kama nyani, wewe unaenda wapi wewe? Mchungaji, unajua mimi mwembamba, mimi just sijasoma. Aliyekwambia hujasoma nani? Unajitambulisha mwenyewe. Kwani digrii inaonekana kwa macho hapa? Unaweza kujua na digrii hapa. Kuna watu mko hapa darasa zuri tena waliomaliza darasa la pili kimwangalia kama digrii. Na kuna mtu wa digrii anaonekana kama wa pili. Sio hapa ya mambo haya. Jamani hapa hapa.
Yapo.
Kwani digrii nini? Digrii ni hela. Una digrii una hela wewe maskini tu. Si kama na wangapi wanielewa hiyo? Yaani wewe una masters afu unakuja kufagia kwangu, wewe si wa kawaida tu. Uwe na digrii uwe na hela, mambo yanafanya pesa. Yanakaa vizuri. Unajitambulisha na digrii una nini sasa? Bwana sifa, unajua mimi na digrii na nini, hata nyumba hata chumba moja una. Umepanga mpaka unanyonyoka nywele. Situambia mambo yako bwana. Tafuta digrii, tafuta hela. Ili dharau zifanye wapendwa ziishe. Ukijitambulisha haleluya.
Na
Mimi na digrii ya kupima maabara, lakini Mungu amenisaidia na mke na watoto watatu na nyumba mbili tatu. Najitambulisha mimi na digrii na masters, alafu mke huna, nyumba huna, wewe si muhuni tu. Lazima tukatae mbweha. Mbweha wanatumia maneno yetu, sio wanaelewa. Rafiki yangu simama bwana. Simama, mpigeni makofi Oscar.
Amen.
Najua mimi naongeaga yani ukweli kabisa ili kuwajenga vijana. Huyu hapa huyu. Kapima nyumba akataka kuipunguza katikati, ngamba acha wewe, maliza nyumba nzima hapa. Huyu hapa huyu rafiki yangu huyu. Eti kapima nyumba kafika katikati anaikata, aenzeke upande. Ngamba hii sio nyumba ya kunguru, maliza yote hapa.
Amen.
Muulize huyu hapa, nilimkatalia mbele ya mafundi. Unacheza na Pastor Fumbo.
Mimi sina maigizo na ukweli halisia. Kuna watu wanatembea na maigizo, watapeli mjini wapo, wanatembea na mikoba mikoba hivi, wako mjini, wahuni watupu. Unakuta yuko mimi nani? Wewe fanya kazi ili mbweha wasikudharau, ili mbweha wasiinuke, ili mbweha wasiongeongee. Funga maneno ya maadui zako ili Yesu ainuliwe, Yesu atembee. Sema yeye.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mwambie jirani yako, mbweha safari wanafunga midomo. Halafu natakiwa ukitaka usishushwe thamani, linda maisha yako na heshima yako. Kuna watu mnaharibu heshima zenu kwa maneno maneno. Linda uthamani wa maneno yako. Unaona watu wanapitia maneno chini chini, mzee, mzee, Utakufa. Kazi kama hii usiwanyoshee watu kidole. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Baba wawili unanielewa baba? Muuza mikate. Mungu amekonga. Usingechanga michango ungeona muziki wake. Yaani Mungu yupo, thamani yako wa kuilinda ni nani? Ni wewe mwenyewe. Yaani mtu wa kulinda thamani yako sio mtu mwingine, ni wewe mwenyewe. Na thamani yako inaweza kushushwa kwa siku hii. Umeijenga kwa miaka mingi, ikapotea kwa siku moja. Thamani yako, wazee wangu wa kanisa, tulinde thamani zetu. Tusiingizwe mjini na washirika. Usio mlango wa mapepo kuingia. Yaani mshirika yote usiwe mlango wa nini? Wa mapepo kuingia, wa madui kupitia kwako. Unaona nyumba yako ina vikao vya maneno maneno, hiyo ni laana. Epuka vikao kwenye nyumba yako. Ruhusu vikao vya baraka kwenye nyumba yako. Sema amina. Thamani yako, usiwe Tobia. Thamani yako inue. Ndio maana ili kanisa la international, watu watakwenda Marekani, watu watakwenda China, watu watakwenda Ulaya, watu watakwenda nchi mbalimbali, Kenya, Uganda, Somalia, watu wako hapa. Tutakuwa na mamisionari wa international wako hapa. Sema amina. Kuna mabinti wako hapa, mtakwenda Hispania, mtakwenda nchi mbalimbali. Yaani kuna washirika mko hapa, mtatembea nchi zote duniani, wako hapa. Sema amina. Yaani natabiri kwa ajili ya Yesu, hili kanisa ni la international. Wewe unayekwenda nenda, lakini utakuta watu wanapanda, wanainuka, wanafanya vitu vikubwa. Usishushe thamani yako, ilinde, itunze. Yesu yuko ndani yako, aendelee kukuimarisha. Funika. Wewe mwaka huu tu watu 10 wanaenda serikalini, simpigie Mungu makofi. Watu 10 na wengine wanaendelea kwenda serikalini, si Mungu anafanya? Mnataka fanye nini? Na humu ndani watu wanatendewa miujiza mingi. Tungekuwa kama makanisa mengine, wangekuwa wanashuhudia hapa mako mambo mengi watu wamefanyia, nikiwemo na mimi na wengine. Wewe umekaa fyeke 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 fyeke. Vikao vya kimapepo viuawe kwa jina la Yesu. Nasema viuawe kwa jina la Yesu. Natangaza wenye maduka yote, usikaribishe mwenye umbea dukani. Timua. Yaani dukani kwako mwenye maneno maneno, mama samahani, hapa ni dukani kwangu, endelea. Alikuja mtu mmoja nyumbani kwangu, mkanga anijua mimi. Alipoanza kuongea maneno ya watu, nikamwambia samahani, naenda kulisha kuku nje watu. Niliondoka. Nikaondoka nje. Mama anambia baba, ngamba mpe chai anywe. Sina muda wa kupoteza. Akaenda kuambia, ukienda kwa Pastor Fumbo, ukianza kuongea maneno ya watu nafanyaje wapendwa? Anatoka nje mpaka leo kwa nikufutukuta naye ni shikamoo marahaba, mchungaji endeleaje salama. Dawa ya maneno ya kina Sanibalati ni kuyakimbia. Jambo la mwisho, songa mbele kila hatua unayoifanya. Songa mbele, usirudi nyuma kwa jambo lolote, hata kama kuna udhaifu uko mbele yako, wewe songa mbele. Andika Yakobo 1:2 na Wakorintho wa kwanza 10:13. Songa mbele, simamia nafsi yako ambayo Mungu amewekeza kwenye moyo wako. Simama katika damu yako. Habakuki 2:1. Ukitaka thamani yake isishuke, simama kwenye nafasi yako au damu yako. Kila mmoja aliyoko hapa asimame kwenye zamu yako. Tumika kwa Mungu bila kuonyesha vikwazo mbele yako. Luka 17:1-2. Tumikie Mungu kwa kazi ya moyo, kwa kuinuka na kutembea.
Ruhusu moyo wako utengenezwe ili thamani yako ibaki kama ilivyo. Ruhusu moyo wako utengenezwe ili thamani yako ibaki kama ilivyo. Mithali 14 mlango wa 12. Unaweza ukaisoma ya haraka haraka Mithali 14:12. Ruhusu moyo wako utengenezwe ili thamani yako ibaki pale pale. 12. Ruhusu. Zaburi 139 23 24. Zaburi 133 39 23 24. 139. Mungu ni gani? Ruhusu Mungu akutengeneze. Ili Mungu akutumie thamani yake chukue. Ruhusu Mungu akukague kague. Sema baba.
Ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele.
Yaani ukitaka thamani yake sishushe, muda mwingi mwambie Mungu nichunguze. Yaani ukijipa kwamba wewe ni 100% ukosei ufanye nini, utakuwa msumbufu kwenye Adonai, utakuwa msumbufu kwenye praise and worship, utakuwa msumbufu kiakoni. Ruhusu, wewe ni mwanadamu, mwambie Mungu, hebu pima moyo wangu, niko sawa sawa. Sio visheria vyako nyumbani kwako ukavileta kwenye kikundi. Ruhusu Mungu akusaidie. Mwambie Mungu nichunguze, niangalie mimi nafaa. Tunza thamani yake, sipokee kila wakati. Mambo yanayopoteza thamani yako na kwenda haraka. Jambo la kwanza, dhambi inapoteza thamani. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:4. Dhambi inapoteza thamani ya mtu. Ukiona mtu ametenda dhambi, maneno yake utachunguza kuna kupotea. Lakini jambo lingine, kiburi kinapoteza thamani. Mithali 13 mlango wa 10. Kiburi kinapoteza thamani yako. Jambo lingine, kujiona. Kujiona kunapoteza thamani. Wafilipi 2:8. Kujiona wewe ni bora kuliko wengine kunapoteza thamani yako. Jambo lingine, dharau. Dharau inapoteza thamani. Wafilipi 2:8. Sorry, Wafilipi 2:5-6. Dharau inapoteza salamu. Lakini pia kuto kujikweza. Kujikweza. Yaani unajiona wewe unauelewa kuliko wengine. Kuna watu wamekaa kimya, wanajua mambo kuliko nani jamani? Kuliko wewe. Yaani kuna watu ambao mnaona hapa wametulia tu hapo hapo, lakini wana uwezo mkubwa kuliko hata wewe. Jamani, wapo wapo. Wapo. Ila sio waongeaji kama wewe. Usi unatetea tetea watu, wewe tulia. Ombe Mungu nisaidie. Ombe Mungu niwezeshe. Ombe Mungu nishikeni. Usiruhusu kabisa. Yaani unaweza ukajiona wewe ni bora kuliko wengine, kumbe wale po watu ambao wana busara, wana hekima zao, wanafaa kwenye maisha yako, wanafaa kukusaidia. Naomba tusimame.